Hello, hello, hello guys. I hope mko fiti tu sana. First of all, I want to welcome you kwa hii YouTube channel. Karibuni sana as we talk about chenye kina happen. Kama vile mmekuwa mkijua ama vile mmekuwa mkiona pale hivyo, our brother Stano ama Pastor Show amekuwa akipitia hard times, na kutoka pale mwanzo tumeona vile jamaa amekuwa akifanyiwa pale, na kusema ukweli haijakuwa rahisi hata kufika mahali penye amefika. Before we continue pale hivyo, guys, make sure you subscribe, finya tu hiyo subscription button hapo hivyo tukiendelea, and I will appreciate a lot, eh? Thank you so much. Na kwenye umesha subscribe, thank you so much. God bless you so much. Tukiendelea hapa hivi. So, ile kitu yenye iko, nyinyi wote mmekuwa mkifuatilia this story ya concerning Stano ama Pastor Show, vile amekuwa akifanyiwa kila kitu yenye amekuwa akitendewa pale mpaka hata saizi vile alivyo sasa hivi. Na ni jambo ambalo ni la kusikitisha tu kabisa kupata ya kwamba jamaa kama huyu, mtu mwenye hana ubaya wote na mtu anapitishiwa katika hali kama hiyo, ananyanyaswa, anaumizwa kwa staili kama hiyo yenye tumekuwa tukiona pale, na wenye wanamfanyia ni watu mostly unakuja kupata kwamba wengine wao ni wa karibu sana na yeye. Ni vibaya sana, ni vibaya sana. So ile kitu ambayo mimi imeniumiza na nilikuwa nimewaambia pale pia kwa ile video ambayo nilikuwa nimechukua ya kwamba Stano hakuwa anastahili kupitia katika hiyo mambo yote, lakini pia on the other side kuna sababu yake ambayo Mungu alikuwa anataka hiyo kitu iweze kufanyika, ndio pia jina lake litukuzwe kupitia katika shughuli kama hiyo. Sasa that is not an issue. Mahali ambapo nilikuwa nataka niguzie kidogo, nataka kusema ya kwamba kikulacho kinguoni mwako, kikulacho kinguoni mwako, hakiko mahali pengine. Kinachokukula, kinachokuuma kiko nguoni mwako. So ile kitu yenye iko ni ya kwamba wenye wanafanyia Stano haya maneno yote wanamjua, ni watu wa karibu na karibu na yeye sana. Ni kuonyesha ya kwamba hawa watu hawajatoka mbali, ni watu wenye wanamjua vizuri, ni watu ambao labda hata ametembea tembea na wao vizuri sana, ndio wanamfanyia hii maneno. Sasa tukikuja kwa mfano, saizi Stano ile hali yenye yako saizi, Mungu ni mwema, at least anaendelea kurecover vizuri. Lakini mliona wakati pale hivyo kwa hospitali, vile Futsubishi alikuja akitaka kumfanyia panga na panga pale kwa hospitali, karibu amkate na panga pale kwa hospitali. Sasa kuna some questions ambazo zimekuwa raised tu kabisa. Hizi maswali ni nyingi na sio kidogo. Na Joshua, nyinyi wote mnajua vizuri sana, Joshua ndio msaliti wa hii mambo yote. Joshua ndio msaliti wa hii mambo yote, na ndio anafanya hii mambo yote. Stano anaendelea kupitia katika hii mambo yote. Ndio sababu nimewaambia kwamba kikulacho kinguoni mwako na hakiko nje na wewe ama hakiko mbali na wewe. Sasa kuna zile vitu ambazo mimi mwenyewe nimekuwa nikijiuliza, na nyinyi pia mtaweza kuniambia pale kwa comment section, pia mniambie nyinyi maoni yenu ni yapi, kwa sababu mtu mwezi kuwa mkisaidiana na mtu alafu all of a sudden mtu anakuja na kugeuka, anataka kukumaliza, anataka usiendelee kuishi, itakuwaje? Ni kuonyesha ya kwamba huyu mtu hata vile alikuwa anakuonyesha ako karibu na wewe, kuna zile vitu ambazo alikuwa anapanga kando na wewe bila kujua. Unaona? Joshua, hizo pesa zenye alinini 2 million, that 2 million yenye alichukua, yenye alihongwa nayo, hiyo pesa ilikuwa ya kazi gani? Anataka Joshua akufe ama namna gani? Anataka Joshua, I mean, anataka Stano akufe ama namna gani? 'Cause vitu zingine si za kawaida. Sasa mi kuna mambo ambayo ningependa pia hata mimi kuna maswali ambayo najiuliza mimi mwenyewe. Nikiangalia vizuri sana vile Joshua ama vile Futsubishi wakati alikuwa ameingia pale ndani, na tunajua vizuri sana penye Futsubishi alikuanga. Ilikuwaje akatoka kwenye alikuanga, kwenye alikuwa ameshikwa, akakuja mpaka akapata Stano pale kwa hospitali? Hiyo ndio sasa some of the questions zenye tunafaa tukue tunajiuliza hapa. Ile kitu yenye iko hapa ni ya kwamba Futsubishi alitokaje kwa mikono ya huyu mtu ambaye anaitwa Joshua? Futsubishi alipata wapi nafasi ya kukuja katika hospitali Na kutoka kwa mikono ya nani? Na kutoka kwa mikono ya Joshua. Hiyo ndio kitu ambayo inafaa tukue sasa tunafanya nini? Tunajiuliza. Kitu kingine ambayo pia ningekuwa nataka tujiulize pia ni ya kwamba aliweza simu ya huyu Futsubishi iliweza kusanitiziwa? Ilisanitiziwa kweli? Kwa sababu mipango yote inaonekana ya kwamba Futsubishi na Joshua they were planning na wamepanga hii kitu yote na wakajua vile watafanya mpaka kufika mahali wamefika ya kwamba huyu Futsubishi akuje kuattack Stano pale kwa hospitali. Kwa hivyo ni kitu ambayo ilikuwa imefanya nini? Ilikuwa imepangwa vizuri sana mpaka ikakuja ikafika mahali ambapo ilifanya nini? Mpaka ikafika mahali ambapo ilikuja ikafika. Kitu kingine ambayo ningependa pia tuweze tukaangalia ni ya kwamba mbona huyu Joshua hakuweza kumaliza Futsubishi? Mbona hakumshoot angalau mguu kwa sababu hakuwa anafaa kuua? Mbona at least hangemshoot hata kama ni kamkono hivi kwa mguu hivi, eh? Ni kuonyesha ya kwamba kuna play game ambayo walikuwa nayo those two people. Walikuwa wanajua chenye walikuwa wanafanya na si vizuri, kwa sababu hiyo yote ilikuwa inapangwa against this one man Stano, na ni kummaliza. Na another question ambayo bado najiuliza, kuna probability ya kwamba huyu Joshua alikuwa anataka Stano akufe? Kuna uwezekano labda huyu Stano, I mean, huyu Joshua alikuwa anataka Stano akufe, kwa sababu kama Futsubishi alikuwa kwa mikono ya Joshua, na sasa ndio huyu Futsubishi amekuja amepata mpaka Stano pale kwa hospitali na panga, anamthreaten, anataka kummaliza. Kuna uwezekano huyu Joshua alikuwa anataka huyu Stano afanye nini? Akufe. Kitu kingine ambayo iko hapa ambayo inaonekana direct na ni kitu ambayo iko ni ya kwamba kuna uwezekano mkubwa sana huyu Futsubishi, they are one thing, they are working as a team wakiwa na Joshua. Kuna uwezekano mkubwa sana. Hilo swali already liko na jibu. Huyu Futsubishi kuna uwezekano mkubwa sana ana work na huyu Joshua. They are working as a team. Wanafanya kazi kitu kimoja na hakuna tafadhali ama namna gani. Na kweli if at all huyu Futsubishi alitoroka, Joshua aliweza kuinform Pastor Show crew ama hakuweza kuinform? Kama Futsubishi aliweza kutoroka, hii information yote iliweza kupewa crew ya Pastor Show? Juu kama ingekuwa imepewa hiyo crew ya Pastor Show, investigation ingekuwa inaendelea na hawa watu wangejua vile mambo ingekuwa. Lakini kuna uwezekano kwa sababu huyu Pastor, I mean, huyu Joshua hakuambia crew ya Pastor Show ya kwamba Futsubishi amefanya nini, ametoroka. Unaona? Ndio sababu nasema kwamba kuna uwezekano hawa watu wawili wako kitu kimoja. They are going together as one. Wako kitu kimoja. Maswali ni mengi sana ya kujiuliza. Mengine yako na maswali majibu, mengine hayana majibu. Mimi ile kitu yenye iko hapa ambayo nataka kusema, nikimaliza niseme tu ya kwamba Futsubishi, huyo mkora, huyo jangili, wako kitu kimoja na huyu Joshua. Na mimi nataka kusema hivi, Joshua, one thing that I want to say, hiyo hongo yenye ulipewa hakuna mahali itakuja kukupeleka. Hiyo kwanza ndio itakuja kukumaliza. Kama unahongwa maisha ndio uweze kupanga mipango, maisha ya mwingine iishe, ukidhania kwamba wewe ndio utafaidika, that one haitakufaidisha hata kidogo. In fact, wewe kwanza inafaa ukuwe behind bars. Inafaa ukuwe behind bars na inafaa ukuwe umefinywa kabisa, kwa sababu unajua kila kitu venye inaendelea hapa kwa ground. Futsubishi ni mkora mwingine kabisa, mkora mwingine mbaya kabisa. Those people are supposed to be behind bars. Ile kitu ingine ambayo mimi nataka kuguzia, it is mambo na hiyo hospitali. Mimi hata nilikuwa nasema ya kwamba hiyo management ya hiyo hospitali inafaa ichunguzwe kabisa, kwa sababu there's no way mtu anaweza toka kwenye ametoka akuja aingie pale kwa hospitali, Akuja aingie pale kwa hospitali na anaingia mpaka kwa ward. Akiingia pale kwa ward pale kwa kitanda kwanza yenye Stano amelala, na anaenda anamtolea mpaka panga. Na hiyo hospitali iko na madaktari, hiyo hospitali iko na security.
What are they doing there? Wanafanya kazi gani hapo? Mimi hata sijaisikia. Sijawahi sikia. Hii ndio ya kwanza kusikia kwamba wakora wanaingia mpaka kwa hospitali na wanataka kuua mpaka mgonjwa pale kwa hospitali. Ile kitu yenye mimi nataka kusema ni ya kwamba kulikuwa na mpango. Nataka turudi hapa nyuma kidogo. Kulikuwa na mpango ya between Futsubishi, Joshua na daktari ambaye ako na hiyo shughuli hapo ndani. Those three people wako kitu kimoja. Wako kitu kimoja. Wakati Futsubishi aliingia kwa hiyo hospitali, mliona alikuwa amevaa nguo gani? Hiyo ni nguo ya daktari. Ni kuonyesha ishara gani? Aingie ionekane daktari amefanya nini? Ameingia. Na hiyo nguo alipewa na nani? Na alipewa na nani ruhusa ya kuingia hapo ndani akiwa amejihami na ako mpaka na panga? Alitoa wapi hiyo ruhusa? Hiyo ni kitu ambayo ilikaliwa chini ikapangwa, na mtu mwenye alipanga hii mambo yote ni Joshua pale wakiwa na Futsubishi. Crew yote wanajijua wote. Lakini wacheni niwaambie, nyinyi mnaweza kuwa mnapanga mambo yenu hapo, naye Mungu anapanga mambo yake pale. That cry yenye Stano alikuwa nayo na yenye ako nayo mpaka saizi, iwezi waachilia Mungu amfanye amwachilie hivyo. Iwezi fanya Mungu amwachilie hivyo. Lazima atashikiliwa na Mungu. Unaona? Na kitu kingine ambayo iko hapa, maombi haiendangi bure, inashikilia pakubwa zaidi. Inashikilia pakubwa zaidi. Na Stano kama ametoka katika hiyo mikono yote, kwa hiyo msitu, kwa hiyo mapangale yenye amepitia yote, hiyo vita yote yenye amepitia yote, akafika mahali penye amefika saizi, there is nothing big yenye mnaweza mfanyia hata mzidi kupanga. Unaona? So ile kitu yenye iko, nataka kumaliza na kusema ya kwamba kikulacho kinguoni mwako. Kikulacho kinguoni mwako. Na Stano alikuwa anajua kila kitu venye inaendelea. Alisema ya kwamba msaliti ako tu katikati. Alisense, Stano alisense. Alisema msaliti ako tu wapi? Ako katikati. Na atakuja kufanya nini? Kusaliti. Na ndio hii iko Joshua being the one msaliti. Joshua ni msaliti mkubwa zaidi. Mkubwa zaidi, mkubwa zaidi. Anajifanya wa karibu lakini kumbe ndio msaliti mkubwa zaidi. Ile kitu mimi nataka kusema, Stano utakuwa fiti, mambo itakuwa poa tu kabisa. Na nataka kurudishia Thompson pia shukurani. Thompson, your director Thompson, unafanya kazi mzuri kabisa. Na kumbuka wewe ndio the last hope yenye tumebaki nayo na wewe hapo. Uweze kushikilia tu Stano kabisa. Na unafanya kazi mzuri sana ya kujaribu kumshikilia kabisa, kwa sababu hatuna mwingine mwenye anamshikilia venye anamshikilia hapo. So Thompson, shikilia hapo na ubarikiwe tu sana kwa kazi ambayo unafaa. Na uchunge pia, kwa sababu siwezi sema maisha yako pia iko sawa. Maisha yako pia haiko sawa vile, iko hatarini pia. But tunakuambia kila kitu itakuwa shwari. Just be alert, ujue kwamba maadui wako wengi and they are coming from different corners. They are coming from different corners and you should know that anytime kunaweza haribika. So ukae ukiwa chonjo, lakini tunaamini ya kwamba mambo yote itakuwa sawa kwa sababu Mungu ako upande wenyu. Kila kitu itakuwa tu shwari kabisa. Kila kitu itakuwa fiti tu kabisa. Pastor Show, Stano, nilikuwa nimesikia sauti yako and I'm happy to hear that mambo inaendelea kukua fine na itakuwa fine zaidi na mambo yote itakuwa fiti na utarudi kwa ground, kila kitu itakuwa tu shwari kabisa kabisa. Wale wanataka mabaya itawarudia wao wenyewe. Ama namna gani? So guys, thank you so much for your time. Make sure before you leave the channel umesubscribe hapo hivyo for more and more, more, more analysis na pia more videos to come apart from even this one. Kuna zingine nyingi pia ambazo zitakuja, so make sure you subscribe hapo hivyo tukisonga mbele. Kumbuka it is DMK Favoured Media. Tuko pamoja sana. God our bless tu kabisa kabisa kabisa. Au sio? Bye bye.